Barnaba, ukisema familia, mtu wa kwanza kabisa ambaye watu wanamgundua ni mtoto wako Steve.
Yes.
Ila una mtoto anaitwa Maria.
Yeah, mimi na watoto wawili. Na mtoto wa kwanza.
Why Maria hajawahi kuwekwa kwenye hiyo ya Steve?
Kweli.
Baba Steve, sijui ni kifa, ni mimi urisi wangu atarisi baba, atarisi Steve na nini, it's all about Steve and not Maria. Why?
Yeah. No, I love Maria so much. Yani, yeah.
How did you get Maria? Who's the woman behind Maria?
Sipenda kuzungumza sana lakini
Yeah.
watoto ni baraka.
Yeah, true.
My gentleman, mimi ni junkie ambaye nimepitia vitu vingi. Mmoja wa ujana wangu vitu ambavyo nilivuna ni watoto.
Yeah.
Tuelewa vizuri. Kwa hiyo ni baraka, afuweza mimi sijuti.
Na ni baraka. Yeah. And you're not supposed to.
Kuna watu wengi, yes, but sio just career yetu, vitu vidogo vina spirit out. Vitu vidogo, vitu vibaya vidogo vinasumbua kuliko vitu vikubwa vizuri vinasumbua kwa vinapata nafasi ndogo.
Vinasumbua kweli. True.
Kwa hiyo mtoto si kitu kibaya. Mimi nilikuwa on relationship na mama watoto wangu, and by the time nikawa nime penalty ya binti mwingine nje ambaye ni mpa ujauzito.
Ukiwa kwenye mahusiano na Mama Steve.
Yes.
Is that the reason why you guys are not together?
Sio reason kabisa.
Oh, yeah.
Kwa sababu mtoto alikuja kupatikana baadaye tayari mimi na mama Steve hatuko tayari, yani tushapata break up.
Yeah. Okay.
Ya, lakini pia sipendi kuzungumzia sana, there is something behind sana, lakini mama Maria yupo, mama mwenye mtoto wake. I respect her sana.
Na unakutana sana na Maria like.
Yani Maria ni one of the big best ones. Unajua mtoto wa kike anaenda kwa baba, mtoto wa kiume anaenda.
Yeah, true kabisa.
Maria ni rafiki yangu mno, yani amemzidi hata Steve sasa hivi. Na Steve kipenzi chake sana ni mama yake, lakini watoto wangu wote nawapenda na wananipenda kwa sababu naonana nao every day. Yani kama sio kila siku basi na, yani na sio kuonana nao tu, even mama watoto zangu wote nawasiliana nao kwa wakati.
Lazima uonane nao. Yeah. Napenda hicho kitu sana kwako.
Na si unajua mimi I'm not billionaire, mimi sio Bill Gates.
Yeah.
Kuna muda unakuta mama watoto anaweza kanicheki, baba wa Steve vipi bwana, pempa za mtoto zimekwisha, kuna moja mitatu, chakula cha mtoto kimekwisha, tunahitaji hichi, basi bana mama watoto leo nimekwama, sukuma wewe. Yeye anasukuma. Bana leo nimekwama 2500, 200, 200, tunasaidiana. Kwa hiyo mama watoto zangu ni marafiki zangu kwa sababu mtoto wangu au watoto zangu ni watoto wao.
Yeah.
Na mimi as a dad ambaye nime accept watoto, sina shida na watoto wangu. And at the end of the day, hata kama sina mahusiano nao, yes, that's my kid.
Yeah. Still your kid.
Alafu sio bahati mbaya, kunaga watoto wa bahati mbaya.
Oh yeah, kabisa.
Yaani mpaka huyu binti anapata ujauzito, anajifungua, nilikuwa tayari na I'm ready. Kwa hiyo ni
Alikupa taarifa like yo, I'm pregnant na nini?
yes, alinipa, na by the time kama kijana nitaka kusuasua, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba mimi kwanza hakuna vitu ninavyogopa kama yani kwanza hata ingekuwa aibu.
Yule mtoto amefanya sana na Yani,
Kwa hiyo afu Maria ni kama unavyosema, Maria ni mtoto ambaye amebeba sura langu, yani hii sijui hata unatokea wapi.
yani she looks a lot like you. Oh yeah.
Kwa Maria ni binti yangu ambaye nampenda sana.
Yeah.
Steve nampenda sana na watoto wangu wananipenda sana kwa sababu wananimeet mara kwa mara. Wanajua huyu baba. Na panapostahiki nahusika kama mzazi, panapokwamika nasema pia kama mzazi. Kwa hiyo sina tatizo.
You guys are perfect.
Yes.
Nimekuwa nikiliona hili sana hata kwenye Gold album nilikuwa kwenye launching yako nikamwona Mama Steve pale.
Ndio. Ndio. Yeah.
Do you still love Mama Steve?
Yeah. Hili swali watu wengi wanaulizaga, bado nampenda Mama Steve? Nampenda. But kumpenda kwangu siwezi kukwambia on air wala ukiniuliza ati unampenda Mama Steve nikakwambia simpendi.
Yeah.
Never. I love her so much. But mapenzi yangu ndo hayapo kwake tena.
I get that.
Kwa hiyo upendo wangu juu ya Mama Steve au mama watoto zangu hupo na utakuwepo milele kwa sababu wana watoto zangu.
Barabara.
I have to, lazima niwapende kwa sababu ni mama watoto zangu.
Can we talk about how you met Mama Steve?
Nakutana naye sana.
No, ulipokutana naye mara ya kwanza.
Kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Mazingira sio mazuri, nikizungumza hivyo sipendi kuzungumza sana, lakini yes, mimi nilimtoa mama watoto wangu kwenye giza kumleta kwenye mwanga.
Of course. Yeah.
Angali wote tulikuwa tunatafuta maisha. Nililazimika kumtoa kwenye kundi fulani kumleta kwenye kundi fulani ili watu waendelee kumheshimu. Hazi ni mama watoto wangu. Kwa hiyo na nili graduate hiyo sehemu.
Ulibadilisha maisha yake na mrengo
Nilibadilisha maisha yake kutoka kuwa msichana kuja kuwa binti.
Mm.
Kutoka kwenye usichana kuna tofauti ya msichana na binti.
Yeah.
Kutoka kwa msichana kumleta kwa binti.
Sijui ni nini.
Msichana ni ule msichana ambaye bado ana vitu vingi vya dunia dunia, yuko clubbing wapi.
So she was more like that.
Yes. Of course mimi nafanya kazi za kidunia, lakini nilifanikiwa za kidunia.
So mlikutana kwenye kazi zako za kidunia. Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo nikamtoa nikamleta huku. Kwa hiyo ukiniambia nampenda, nampenda. Sio nampenda, nawapenda mama watoto zangu.
Nimependa.
I love them and I respect so much. Lakini mapenzi yangu hayapo kwao.